Huyu anaitwa Funke, ni mwanamke ambaye ameolewa na Jide. Funke baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza akawa amepata msongo mkubwa wa mawazo. Jide alipofika nyumbani leo akakuta moshi mwingi sana ndani. Wakati huo mtoto wake alikuwa analia vibaya mno, ikabidi apambane kumweka sehemu salama mtoto kwanza na nini. Funke alikuwa biza anajifukiza tu, hahisi chochote kila ise. Ikabidi Jide aje kuzima ule moshi na nini. Funke ni kama mtu ambaye hajitambui hivi. Unataka kuunguza nyumba yangu? Unataka kumuua mwanangu? Eh? Nyamaza, nyamaza, punguza sauti yako. Ninyamaze kivipi Funke? Unataka kumuua mwanangu? Nyamaza, nyamaza, shusha sauti yako. Ninyamaze vipi wakati unataka kumuua mwanangu? Hataki kunyamaza, kichwa kinaniuma, akili yangu inataka kupasuka. Jide haelewi huyo anaongea nini huyu, hataki kunyamaza wala nini. Funke, yule ni mtoto, we ni mama, unapaswa kumnyamazisha. Nimempa chakula analia, nikambembeleza analia, anataka nini kutoka kwangu tena? Jide akasema, Funke, umemzaa huyo mtoto, hakuna aliyekulazimisha uzae. Wewe ndio ulisema unataka mtoto, unapaswa kumjali mwanao kama mama. Shida nini? Nimekuambia nimemlisha, nimempa chakula hataki kula, unataka nifanye nini tena? Funke, kwa hiyo nisingerudi nyumbani, ungeiteketeza hii nyumba, ungejiua mwenyewe na mwanangu, si ndio? Kama mtoto hataki kunyamaza, mnyonyeshe. Nimekwambia sijamlisha, nimemlisha, hanyamazi, unataka nifanye nini tena? Yaani Funke kinachomtesa ni msongo mkubwa wa mawazo. Amejikuta mpendi mwanaye na hataki kabisa kusikia akiwa analia mazee. Hata kumvalisha nguo tu anafanya ili mradi unaambiwa. Kwa nini uko hivi? Tulia nikuvalishe kofia yako. Yaani mtoto akicheza cheza tu anamfokea kama mtu mzima mazee. Sasa huyu ni mama Ifi, ni jirani yake huyu. Basi akamkuta Funke anapambana na mwanaye kama mtu mzima na nini, hadi mwenyewe akashangaa. Hiki ni nini sasa? Funke akasema hatulii sehemu moja, mimi nataka nimvalishe kofia. Mama Ifi akasema haupasi kumshika mikono, ikabidi amvalishe yeye mwenyewe sasa. Funke anahisi mtoto anamchukia hivi, lakini Mama Ifi akasema hakuchukii, bibi anamwogopa kinoma mwanaye. Basi bana, Mama Ifi akamvalisha kofia vizuri tu, noma sana hii. Funke akasema ananichukia. Hakuchukii, ni mtoto mdogo huyu, kwa nini ananifanyia hivi? Nimeteseka kumzaa, hana shukurani kwamba nimeteseka kumzaa, ikizingatia mwili wangu bado haujapona kwenye uzazi. Hanipendi, muda wote ananisema tu. Unaona anavyoangalia, unaona amekubali umvalishe wewe kofia, lakini mimi alinikataa. Umeona huyu mtoto alichokifanya? Hafanyi chochote, hawezi hata kuongea huyu. Mama Laura, huyu ni mwanao, kuwa karibu naye. Mama Ifi alipambana sana kumtuliza Funke na nini, noma sana hii. Mida ya usiku Jide akamkuta Funke yuko peke yake nje na mtoto yuko ndani, akawa haelewi nini ambacho kinaendelea hapa na nini. Funke akasema hataki niwe ndani. Jide akashangaa, nani hataki uwe ndani? Amesema hanipendi. Jide bado haelewi, unamaanisha mwanao uliyemzaa hakupendi? Mtoto mchanga anawezaje kuongea? Mchizi kabidi aingie ndani kumwangalia mwanae na nini, akamwacha Funke yuko hapa nje mazee. Noma sana hii. Usiku mtoto alikuwa analia vibaya mno. Funke yuko macho lakini hapambanii chochote kile. Ikabidi Jide apambane mwenyewe kumnyamazisha mtoto na nini, lakini bibie hajishughulishi na chochote kile. Jide alifoka kinoma yani. Yaani mchizi kila akiongea Funke anashika kichwa, ni kama anasikia makelele kichwani kwake mazee. Yani bibie ni kama anampigia kelele tu. Nyamaza, funga mdomo wako, mwambie huyo mtoto anyamaze, nimechoka, sina muda wa kupumua, analia sana, hanipi amani kwenye hii nyumba, tafadhali mnyamazishe. Mwana akasema wewe sio mwanamke wa kwanza kujifungua, nishakwambia natoka asubuhi kwenda kupambana ili nipate pesa ya kuilisha hii familia yangu. Sasa hivi badala mimi nipumzike nipate nguvu ya kupambana kesho, na wewe upambane na huyu mtoto, bado nafanya hii kazi ya kuwa mama. Funke yeye anaona anapigiwa kelele tu. Jide kabidi apambane kumtuliza mwanae na nini, noma sana hii. Huku Funke alikuwa analia kama mtoto mdogo vile. Kwa hiyo mchizi inabidi amnyamazishe mtoto pamoja na mama mtoto, noma sana hii. Sasa kutokana na matatizo kuzidi, Jide akamuita mama yake aje kumsaidia hapa nyumbani na nini, maana mke wake hamuelewi kabisa kwa sasa. Yaani Funke hata kumbeba mtoto wake tu hawezi mazee, hajui afanye nini kumnyamazisha ili asilie, anaona anaisumbua tu akili yake, noma sana hii. Baada ya muda kupita, mtoto akawa ametulia mazee. Mama Ifi naye akamletea walao apate chochote kitu na nini, akasema wakati anapita asubuhi alimsikia anaongea na mwanae kama anaongea na mtu mzima hivi, yaani ni kama mtu ambaye anaweza kukujibu. Hii sio kawaida, nini kinaendelea kwenye akili yako Funke? Muda wote Funke alikuwa kimya tu. Ongea na mimi, ni kuhusu usingizi au mwili? Mimi ninao wanne, najua giza inavyokuja, lakini hauwezi kuwa ndani peke yako hivi. Kama hauongei tutakusaidiaje sasa? Usiache shetani ya kutawale, sawa? Mwanao ni zawadi, wengi wanalia madhabahuni kwa hiki kitu ambacho wewe uko nacho. Funke alikuwa kimya muda wote, asemi chochote kile. Mwisho jirani akawa amesepa mazee. Mida fulani hivi mama Ifi akarudi kumsaidia kumtuliza mtoto na nini. Huyu mama anawasaidia sana ise. Mchizi kwa sasa anajikuta anasinzia hata kama amesimama na nini, maana anakuwa bize mno, yuko kazini, lakini pia wakati huo huo inabidi aje kumtuliza mwanae. Noma sana hii. Basi bana, baada ya muda mamake Jide akafika mjini kutoka shamba mazee, akapokelewa na mama Ifi hapa na nini. Mama amekuja mahususi kabisa kwa ajili ya mjukuu wake mazee. Basi bana, ikabidi mama Ifi ampe taarifa zote ambazo zinamuhusu Funke kwa sasa na nini, namna alivyo kwa mwanae na nini. Noma sana ise. Mama Jide akashangaa kinoma yani, akasema kwa sababu yuko hapa Kumnyoosha tu. Noma sana. Na hapa amekuja na madawa kutoka kijijini huko, kwa hiyo atamsaidia sana bibie. Lakini dawa zikishindwa kabisa kufanya kazi, itabidi atumie viboko sasa. Amedhamiria kabisa kumnyoosha bibie. Noma sana hii. Mama alipoingia ndani akamkuta mtoto hajaoga, anatoa harufu kali mno. Funke akasema alioshwa na mama Ifi jana. Hey, mama akachoka kishenzi yani. Ikabidi aanze kufoka tu. Anamuona kabisa Funke ni mvivu, hafanyi kazi ambayo anatakiwa kuifanya na nini, hadi anategemea jirani ndo aje kumsaidia mazee. Noma sana hii. Kwa hiyo tangu umemzaa huyu mtoto anamuosha mama Ifi tu. Funke alikuwa kimya. Kwa nini uko hivi? Nimechoka. Haya, nenda jikoni, nimekuja ni mitishamba, nitaitumia kukutengenezea dawa, sawa? Toa yale majani yaweke kwenye moto yachemshe, sawa eh? Halafu mimi nitamshughulikia huyu mtoto, sawa? Yani Funke alikuwa anatembea kama zombi hadi ajisikie kufanya kitu yeye ndo anafanya na nini. Bibi akanyanyuka akawa amesepa. Sasa hata namna ya kuwasha kiberiti tu ilikuwa kinyonge sana. Mama akamkuta hajafanya chochote na nini, na ni muda mrefu sana umepita. Ikabidi amtoe tu afanye yeye. Noma sana hii. Mama akasema hizi dawa atazinywa. Funke akasema dawa pekee ambazo atakuwa anakunywa ni zile alizoletewa na mme wake kutoka kwa daktari. Daktari gani? Wale wanaovaa makoti meupe wanajiita madaktari, halafu wanakuambia upumzike eh? Funke, mwanadamu apumziki. Mapumziko ni mtu aliyekufa tu. Naona unavyomwangalia mwanao kama nyoka hivi. Hanipendi, huwa analia tu kila akiniona. Kwa nini akupende? Unajua watoto wanajua mtu asiyewapenda eh? Wanaogopa, ndio maana anakuogopa. Hii dawa mitishamba hautakunywa tu, lazima nitafanya kitu kwenye mwili wako, sawa? Nitakuombea pia. Yaani sijui amekupa nini utumie kuharibu maisha ya mjukuu wangu. Umeona kinachokusumbua? Nipo tayari kukikabili. Nitakikabili hicho. Sasa mida fulani hivi mama akamkanda na maji ya moto Funke, maana ni utaratibu wa mwanamke aliyetoka kujifungua na nini, na kama haitoshi haya maji moto yanaenda kuteketeza mabaya yote ambayo alitumiwa kwenye mwili wake mazee. Noma sana hii. Funke wakati anakandwa maji alipiga kelele kinoma yani, maana yale maji yalikuwa ya moto mno. Mishele fulani vya usiku Jide akamkuta Funke amekaa peke yake hapa nje. Jide alilalamika kinoma yani, maana alishamkatazaga kukaa muda huu usiku na nini. Noma sana ise. Funke akasema mamako yuko ndani, kwa hiyo mama ndo amekwambia ukaa hapa nje. Ukiona alichomfanyia mwanao leo utalia. Kama ukijua alichonifanyia, amechukua maji ya moto ambayo ni ya kunyonyolea kuku akaanza kunimwagia mwilini. Nilikuwa namkatalia lakini hakunisikiliza. Jide ikabidi amtulize Funke, akamwambia mama sio mtu mbaya sana, hata dada yangu alipojifungua alimfanyia hivyo hivyo. Hawa wazee bado wanaamini tamaduni za zamani, kwa hiyo ndo walivyo, wazoee tu. Jide akaingia ndani na Funke. Jide akasema mke wangu ameniambia masaji uliyompa imemuumiza sana mwili wake. Mama akashangaa, kwa hiyo Funke umenishtaki kwa mwanangu, si ndio? Sija kushtaki, kila ninachokifanya ni kwa faida yako wewe. Sasa usiku Funke hakuwa na usingizi kabisa. Wakati wengine wote wamelala, yeye alikuwa amesimama tu. Mama akawa amemuona bibie mazee. Sasa Funke kuna kitu akataka kufanya kwa mtoto. Mama akamuita, alishtuka kinoma yani. Kwa nini unamwangalia mtoto kama ni mgeni humu ndani? Nimesimama mlangoni na kuangalia tu muda wote. Nimekuona ulivyokuwa unamwangalia bila furaha kabisa usoni. Yaani inaonekana kama ulikuwa unataka kumdhuru huyu mtoto. Funke akasema amechoka, akili yake haifanyi kazi vizuri. Mama haelewi kinachomtesa Funke na nini. Anaamini kabisa Funke anajifanyisha tu na lengo lake ni kumuumiza Jide. Lakini Funke haigizi mazee, anateseka kweli kweli unaambiwa. Mama hajalijua hilo mazee. Mama Ifi wakati anapita akamwona Mama Raula haelewi. Kila akimwongelesha Funke yuko kimya tu. Bibie yuko kwenye matatizo mazito naambiwa. Akasema Mama Jide naamini kabisa anajifanyisha kuumwa. Eti lengo langu ni kumwadhibu Jide. Nilimwambia Jide mwili wangu unaniuma. Nilimwambia Jide nahisi joto lakini hakujali. Mama Ifi akasema hao ndo wanaume, hawapendi usumbufu. Hasa mama yake akihusishwa kwenye jambo, wanataka kutunza amani tu. Pale pale Funke akahisi kuna nyuki wanazunguka zunguka haya maeneo. Hey, lakini Mama Ifi anashangaa, hapa hakuna nyuki, lakini analalamika kuna nyuki wengi mno. Mama Ifi akahisi pengine huyu anaenda kuchanganyikiwa kwa sasa. Funke akasema akimwangalia Laura hamuoni kama ni mwanaye tena, ni mtu anayemhukumu tu kila mara, kwa sababu yake kila mtu ananichukia. Mama Ifi anaelewa anachokipitia Funke, akasema ataongea na Jide ili ampeleke hospitali. Muda wote Funke alikuwa anahisi nyuki wengi haya maeneo. Yaani kati ya watu wote jirani Mama Ifi ndo alikuwa anaelewa hali ya Funke kwa sasa. Sasa kesho kutwa ni siku ya kumweka wakfu mtoto wao na nini, kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika na Jide amewashonea nguo mpya wote kwa ajili ya hili tukio mazee. Jide akamtaka Funke awe mtulivu tu, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini Funke akasema nawezaje kuwa mtulivu wakati muda wote analia? Nawezaje kutulia wakati mtoto ananifanya mimi nionekane nimeshindwa? Jide akamfariji sana mke wake pale na nini, akasema mtoto kulia ni kawaida, kwani hata yeye alipokuwa mtoto alikuwa analia tu. Kisha mwana kwa sababu amechoka akawa amesepa kwenda kulala mazee. Mama akamwambia Funke kuwa siku hiyo anapaswa vaa apendeze, ambebe mtoto na atabasamu kwa kila mtu, na akishindwa kufanya hivyo atampigia babake simu kisha mwambie ameshindwa. Hey, Funke alibaki kwenye mawazo mazito mno. Maana maneno ya mama yanazidi kumkandamiza tu. Basi bana, kesho yake Mama Ifi akaja kuongea na Funke. Funke akasema ni mwaka sasa umepita, lakini bado anajihisi ni mgeni haya maeneo. Kuna kipindi naamka najaribu kuvaa tu nipendeze ili nijihisi mimi tena. Sina wa kumpigia, sina rafiki wa kuongea naye. Nimejifungia kwenye hizi kuta nne za nyumba hii na kufa, lakini wanahisi mimi naigiza. Lakini unaye Jide, Jide anapambana, lakini ni mwanaume. Namkumbuka baba yangu, angekuwepo hapa asingesema najifanyisha, angenishikilia mkono wangu kisha niache nikae kimya. Natamani mamangu asingekufa. Mama Ifi akataka kumshika Funke, lakini Funke akawa amegoma mazee. Funke akasema natamani angekuwepo hapa, asingenifanyia anavyonifanyia mamake Jide, angenifanya mwanaye. Mimi bado ni msichana, ni mdogo sana, lakini kila mtu ananilazimisha niwe mama. Bora mama angejua tofauti kati ya moyo uliovunjika na mwili uliochoka. Mama Ifi akasema baba yako ni mwema sana, kwa nini hakuja siku ya kumpatia jina mtoto? Funke akasema na tatizo la miguu, hawezi kuhimili safari ya muda mrefu. Mama Ifi akasema ni ngumu kuwa mama kama huna mizizi. Pale pale mtoto akalia mazee. Mama Jide akamuita aende kumnyonyesha mwanae. Noma sana hii. Mida fulani hivi Mama Ifi akaja kumsaidia kazi Mama Jide, maana tangu asubuhi anapambana na kazi tu, hana muda wa kupumzika mazee. Mama Ifi akasema alikuwa anaongea na Jide muda ule, yule mtoto hayuko peke yake, najua hayupo peke yake, ndio maana anafanya hivi. Mama Ifi akasema Funke ni kama ua lililopandwa, kama jua likiwa kubwa sana litanyauka. Anachokihitaji kwa sasa ni kumtuliza na maneno laini tu. Sasa Mama Jide kitu ambacho hataki kabisa ni kutumia maneno laini kwa bibie, maana anahisi anaweza kumpoteza akifanya hivyo. Mama Ifi alimshauri sana Mama Jide, akamwambia mfanye ajihisi ni sehemu ya hii familia. Mama Jide akapokea ushauri na nini vitu ka hizo mtu wangu. Jide akajitahidi sana kumjali mke wake, maana anajua hali yake ilivyo kwa sasa. Bibi akasema hana njaa, mwana akamlazimisha mno, lengo ale ili apate maziwa kumnyonyesha mtoto. Funke akasema hicho ndo kitu ambacho nawaza tu, nile ili nipate maziwa kumnyonyesha mtoto. Nyonyo zangu ambazo zinaniuma tangu jana, nyonyo zangu zinahangaika kutoa maziwa, unataka nitoe maziwa nimlishe mtoto ili asilie, nisimkasirishe mama. Vipi kuhusu mimi eh? Jide alikuwa kimya tu. Jide, nisipokuwepo kesho utampeleka mtoto wetu kwenye mkesha? Jide akashangaa, sielewi unaongea nini hicho sasa eh? Usipokuwepo kivipi? Unaenda wapi? Unaenda kwa babako au? Haya, hebu niambie, mimi ni mume wako, unataka nini? Funke akasema anataka aende mbali, sehemu tulivu ambayo atakaa peke yake tu, sehemu ambayo hawaniambii mimi ni mshindwa, sehemu ambayo hakuna kilio cha mtoto, hakuna anayeniita Mama Laura, sehemu ambayo nitakuwa nafikiria peke yangu tu, sehemu ambayo nitakuwa yule ambaye nilikuwa kabla sijamzaa huyu mtoto. Nimejimisi mimi wa zamani kabla sijazaa, simjui tena huyo mtu, nataka kuwa huyo mtu tena. Yaani sijui kwa nini nilimzaa huyu mtoto, sio mimi tena. Bibi alikuwa anaongea kwa uchungu mno. Pale pale Mama Jide akamuita mtoto analia mazee. Akisikia hivyo tu anachanganyikiwa. Hey! Basi bana, ikabidi Jide amfuate yeye mtoto na nini. Noma sana mazee, depression ni mbaya sana, hasa kama watu wakiwa hawakuelewi, inaweza kukutesa sana mazee. Mida ya usiku Funke akahisi pengine mwanaye hapumui mazee, inawezekana chupa aliyokuwa anaitumia kumnyonyesha haikuoshwa vizuri, nilitakiwa kuiosha mimi. Basi alijilaumu kinoma, yani anajiona yeye ni mama wa hovyo sana, mama asiyewajibika kabisa kwa mwanaye. Noma sana hii. Yani Funke ni kama amechanganyikiwa hivi, maana muda mwingi anahisi nyuki zinazunguka karibu yake na nini, lakini wengine wote wamelala kwa amani kabisa. Hali ya Funke ni mbaya sana mazee. Mama wakati anatoka sebuleni usiku akamkuta Funke ameshika kisu. Hey, anataka kujiua mazee. Mama ikabidi ambembeleze sana pale Funke na nini. Funke yupo kwenye hali mbaya sana mazee. Mwisho Funke akampa kisu mama na nini. Mwanzo mama akakimbia kinoma, akahisi pengine anataka kuchomwa yeye. Noma sana hii. Sasa Jide akashangaa kinoma alipoikuta hii hali ya bibie mazee. Hakuna aliyekuwa anaamini kabisa kilichotokea. Mama akasema hiki kitu sio cha kawaida, akili yake haipo hapa. Leo mama akamwaga Funke anaenda sokoni kununua mahitaji. Kwa hiyo akamwagiza Funke afunge milango asije kuingia mtu bila taarifa humu ndani. Hali ya Funke ilikuwa mbaya kinoma yani. Mama alipotoka, Funke akaanza kutoa sifa nyingi sana kwa Laura. Akasema ni mzuri sana, anapoa kama baba yake tu. Samahani sana, mimi sio mama yako. Natamani mtu mwingine angekuwa mama yako ambaye hajavunjika vipande 1000 kama mimi. Labda ukinipenda na kelele zitaisha. Da, Funke yupo kwenye hali mbaya sana. Mwisho akatoka kwenda kufunga mlango. Baada ya muda kupita, Jide akarudi nyumbani na nini. Aligonga sana mlango lakini ulikuwa kimya tu. Aligonga sana mazee. Akahisi pengine kuna kitu ambacho hakipo sawa ndani mazee. Akazunguka mlango wa uani na nini ili aingie ndani, maana anaijua vizuri hali ya mke wake kwa sasa ilivyo na nini. Alipoingia ndani akamkuta Funke amelala, akashangaa kinoma yani. Funke aliposhtuka naye haelewi nini ambacho kinaendelea hapa. Kwa mara ya kwanza leo kapitiwa na usingizi mazee. Mwana anampenda kinoma Funke, ndo vile tu hali ya sasa ya mke wake haielewi mazee. Basi bana, Funke akaomba msamaha kwa kuwa mke mbaya, samahani kwa kutokuwa mama bora, nimeshindwa kwenye hii ndoa. Jide akasema wewe sio mke mbaya, Sio mama mbaya, sio mtu mbaya. Funke, wewe ni kitu bora ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yangu kabisa. Nakupenda sana kwa moyo wangu wote, haujawahi kuwa mtu mbaya kwangu. Yaani Funke anajua kabisa hayupo sawa na kuna kitu hakipo sawa kwake mazee. Lakini Jide akamtaka asikate tamaa na nini, wanapaswa wapambane pamoja ili kuvuka hiki kiunzu na mbiwa. Ndio maana ni familia hii, kwa hiyo lazima wapambane wote. Jide akampa maneno mengi mno ya faraja Funke na nini, kidogo akili yake ikaanza kushika vitu sasa. Ili kumtuliza bibie, Jide akamtoa out Funke kwa mara ya kwanza unaambiwa. Bibie alipenda sana hii hali na nini, akasema tangu azae huyu mtoto kwa mara ya kwanza leo amejiona yeye ni yeye. Sasa malalamiko ya Funke ni kuwa tangu amejifungua huyu mtoto hakuna mtu aliyekuwa anamzingatia tena, zaidi wanamzingatia mtoto peke yake. Lakini Jide akasema mara zote huwa anamzingatia bibie, na kwa sasa anateseka sana tu, maana anaona wanawake wengine ambao wamejifungua watoto wanaishi maisha ya furaha tu na wanaenda kanisani kutoa shuhuda kuhusu watoto wao ambao Mungu amewabariki. Lakini kwangu mambo yamekuwa tofauti, sielewi nini ambacho kinatokea, nimechanganyikiwa, nimechoka, lakini mpenzi wangu nakuzingatia, sikudanganyi. Yaani Funke haelewi hii hali inatokea wapi na anajiona hayupo sawa kabisa. Jide akaomba aelezewe hali ilivyo hasa ikoje, lengo lake amsaidie mke wake mazee. Lakini Funke haelewi hata namna ya kuelezea, yeye anajihisi tu vitu haviko sawa kwenye mwili wake, lakini ukweli ni kwamba hawa washikaji wanapendana kinomo na mbiwa. Usiku kama kawaida, Funke akawa anahisi nyuki wengi sana wanatembea, kitu ambacho anakifanya hapa anahisi pengine ndo njia ya kuwakamata hao nyuki mazee, na akifanya hivi tu anaona kabisa anapunguza nyuki kutembea tembea ovyo. Mama alipotoka akashangaa kumwona bibi anakoroga koroga tu hapa haelewi. Haikuchukua muda sana, Jide naye akafika eneo la tukio. Ilimuumiza kinoma kumwona mke wake yuko kwenye hii hali na nini. Funke yupo kwenye hali mbaya mno, anahisi nyuki wanamzonga muda wote, basi akawa analia tu. Hii hali inamuumiza kinoma Jide, haelewi mke wake anakabiliwa na ugonjwa gani mazee, noma sana hii. Sasa walichokifanya wakamleta nabii nyumbani, wakadhani pengine ni pepo linamsumbua na nini. Mama mkwe alikuwa anaimba na kusali kwa nguvu mno, yani anasali nje ya akili kabisa, noma sana hii. Funke akahisi pengine na mapepo kweli, maana kengele inamtesa sana kwenye akili yake na nini. Anatamani sana nabii aache kuigonga hii kengele na nini, maana inaitesa sana akili yake. Nabii akasema hili pepo ni korofi sana, hebu nipeni hao maji ya upako. Nipeni maji ya upako. Nabii akachukua mazee, kisha akaanza kumwagia Funke. Wakati huo alikuwa anaimba vibaya mno. Baada ya kumwagia maji ya upako, bado nabii akuona pepo linatoka kwa Funke. Hey, akasema hili pepo ni korofi sana, akaagiza bibi afunge siku 7 na nini bila kunywa wala kula. Hey, Jide akashangaa, hata mnyonyeshaje mtoto mdogo sasa kama hali. Mama akasapoti harakati za nabii mazee, akasema lazima afunge tu, yaani hawa watu wanahisi kufunga siku 7 bila kula ni mchezo aisee. Mama akaendelea kuimba nje ya kina nini, anasali kwa nguvu vibaya mno, noma sana hii. Sasa kutokana na hali ya mke wake kutokubadilika, mchizi akamleta mganga wa kienyeji ili afanye jambo hapa. Kwa hiyo hapa wanamuwai nabii, mganga anatakiwa afanye haraka haraka kabla nabii hajarudi na nini, noma sana hii. Mama akashangaa kinoma alipomwona mganga ndo anaingia, wakati alikuwa anategemea nabii ndo anakuja mazee, noma sana hii. Mama ikabidi aulize, huyu ni nani tena? Mganga wa kienyeji. Ah, baba lao, nilifikiri tumekubaliana mchungaji anarudi. Jide akasema amemtafuta sana mchungaji lakini hajamuona. Tobi akaniambia huyu mtaalamu anamjua, yupo vizuri sana kwenye hii kazi, na akasema kama akimsaidia Funke kila kitu kitakuwa sawa tu, kitaisha yani. Kwa hiyo umemleta mchawi huyu ndani. Mtaalamu akaanza kazi yake ya kuchanganya madawa yake na nini, noma sana hii. Kisha mtaalamu akatoa wembe mazee, mtaalamu anaenda kumchanja Funke. Hey, Funke alikuwa anaogopa kinoma yani. Hata Jide hakutaka kabisa itokee hii hali, lakini kwa sababu anataka tiba lazima mtaalamu amchanje Funke. Hey, anachanjwa chale mazee. Kwa hiyo Jide akamshika bibia ili achanjwe mazee, noma sana hii. Basi kilio kilikuwa kikubwa mno kwa Funke mazee. Na huo ndio kama mwisho wa sehemu ya kwanza ya 9 Months Later. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,